Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa MTV Uvira chemchemu ya vipaji, langu jina ni Sadiki Isa almaarufu The King Manjonjo. Utakuja kosea. Siku ya leo bana nipo pamoja na Stamina hapa, msanii kutokea East Africa Tanzania hivyo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Bana mimi sina mengi ya kusema, kwa maana nikisema nitakuwa nimesema. Kwa hiyo stay ready. Bana karibu sana.
Asante sana.
Bana muda mrefu sana nini hivyo. Uvira umefika vipi? Mazingira Uvira umeonaje?
Yako sawa. Afrika yote iko sawa. Ukienda Ivory Coast, ukienda Kameruni, ukienda wapi, kila sehemu Afrika ni vile vile tu.
Ya, jana umefanya show babu kubwa sana. Tumependa ulichokifanya na watu wengi walipenda ulichokifanya, na mashabiki walikuwa kwa pale vile walikuwa waliimba na wewe, ni vibe ilikuwa ni kubwa sana. Vipi ulijisikiaje?
Nilijisikia safi kuja sehemu tofauti na nyumbani Tanzania na ukafanya kazi na watu na wakaenjoy. Mimi ndo moja kati ya kazi yangu kuburudisha watu. Kwa kama unaburudisha na watu wanaburudika, basi ni jambo la heri.
Ya, bila shaka ulikuwa Goma, sehemu tofauti tofauti, Bukavu na nini hivyo, tofauti wa kule Bukavu, Goma na hapo Uvira, show vibes na nini ya watu hivyo, ulionaje?
Utofauti tu, jana nimefanya show kwenye ukumbi. Hizo show nilizofanya kwingine kote nimefanya kwenye viwanja, kwenye stadiums. Kwa hiyo tofauti ni huo. Jana ilikuwa show ya ndani, hizo show zingine ni show za nje. Kwa hiyo huwezi fananisha show ya uwanjani stadium na show ya ndani. Ni vitu viwili tofauti. Huo ndo utofauti wake mkubwa. Lakini kuhusu mazingira, mazingira ni yale yale tu.
Ya, bila shaka uandalizi ambao umeandaa PSK ambao ni PSK Entertainment, vipi? Labda huenda kuna vitu ambavyo labda wewe ulikuwa havikwenda sawa, unaweza ukawashauria nini au ukawaambia nini hasa zaidi?
Maisha jinsi yalivyo, hakuna kitu ambacho kiliwahi kukamilika kwa 100%. Kwa hiyo hata kama pana mapungufu basi watafanyia kazi next time. Sijui unanielewa eh? Na sehemu walizofanikiwa pia wamefanikiwa. Kwa hiyo mimi mara nyingi nikifanyaga kazi na mtu sihesabu sana mapungufu. Sababu mapungufu yanakuwa ndio yashatokea. Huwezi kuyafanya chochote, ndio yashatokea. Labda next time fanyika kazi nyingine, mapungufu yale watajitahidi watayaziba, mambo yataenda sawa.
Mashabiki walitegemea kwamba ungefika hapa toka Jumatatu ili kuanza kuzunguka na nini, kwa sababu wengi walikuwa waamini kama ni kweli Stamina ataingia, kwa sababu japokuwa matangazo walitangaza watu, lakini mashabiki wengi walikuwa wanajua kwamba sio kweli eti. Unaona, kutegemea kama ingefika Jumatatu, lakini haikuwezekana.
Yaani nifike Jumatatu afu show Jumatano, sio utaratibu wangu wa kazi. Siwezi hiyo. Siwezi kukaa siku zote hizo, maana kiniweka siku zote hizo ilitakiwa nilipwe siku zote hizo. Yaani niwe tu nimekaa tu hivi. No, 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 sio utaratibu wangu wa kazi. Kwa hiyo sio kwamba nimefika kwa kuchelewa, sijachelewa mimi. Mimi niko ndani ya mkataba wangu wa kazi. Natakiwa kufika eneo la tukio masaa 5 kabla. Nimefika masaa 5 jana, nimefika, nimefanya road show, baadaye nimeenda nimefanya show. Huo ndo mkataba wangu wa kazi. Nisingeweza kufika Jumatatu nakaa na Jumanne nakaa Jumatano nafanya hamna, hamna, hamna. Mikataba ya kazi hata PCK mwenyewe anajua. Singeweza kuwa hivyo. Singeweza kuwa hivyo.
Ya, bila shaka kitu gani ambacho kilikuwa tofauti jana, kama vile surprise na nini hivyo, kitu gani ambacho kiliweza kukusurprise jana katika show ambayo nilikuwa jana ya festival ya Valentine Day?
Hamna kitu cha zaidi. Ndio maana nimekwambia vitu ni vile vile tu. Yaani hamna kitu chochote cha tofauti, yani vitu ni vile vile tu, maisha ni yale yale, kila kitu ni kile kile, shows ni zile zile, kwa hamna utofauti wowote mzee wangu. Yeah.
Bila shaka tumeona jana kuna vijana ambao kidogo wamejaribu kuchora. Vipi, umeonaje walivyokuchora yani?
Sio hizo tu, kuna zingine zipo ndani ya bags.
Okay.
Kuna watu wamechora hadi vinini, sijui visanamu vinini, viko vingi.
Yeah, sanamu ya tumeona.
Mi mara nyingi kila nikija huku Kongo, hata sio hapa tu, huko Bukavu, wapi Goma, sijui wapi wapi, kote napewaga zawadi za namna hii. Kwa hiyo nishazizoea hizi zawadi.
Ukiwaambia wape asilimia, unaweza kuwapa asilimia ngapi?
Na jitahidi mtu ujue picha ya kupiga na kamera na kuchora na mkono. So masiara, mkono sio masiara. Vijana wako vizuri sana, wana vipaji sana. Huku napenda ukanda wa huku watu wana vipaji, wanajua. Kwa mfano kwenye swala la stylish kuchora hii kama hivi, wako vizuri sana. Mimi napataga sana hizi picha, ninazo nyingi sana nyumbani. Hizi studio kwangu naendaga kuziweka, ni kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo huwezi kuacha, ni kwa sababu sanaa ni pana. Hata hao wenyewe ni wasanii pia. Sema tu wao wanawasilisha kwa njia ya kuchora. Kwa wote sisi ni wasanii. Kwa hiyo ni jambo la heri kama mtu anapoteza muda wake Anakuchora wewe kama angeweza kumchora mtu mwingine yeyote. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni jambo la heri mzee wangu, nawapa pongezi, wako vizuri vijana.
Jana, siku ya jana watu wengi walikuwa tegemea kwamba ungeimba ile nyimbo ambayo mlifanya pamoja na msanii Odenumz Sapologwano Fire ambao mlishirikiana naye, lakini haikuweza kutokea. Sababu ilikuwa ni
Sababu ni kimkataba brother. Mimi sijalipwa na Soporogwano mimi kuja kufanya naye kazi hapa. Mkataba wangu mimi huko hivyo. Alinicheki meneja wake sijui baadaye akaniambia oh, umetuangusha sana, sijui nyimbo ya Soporogano, sijui hapa ni nyimbo maarufu. Nyimbo kuwa maarufu hainihusu chochote kwenye mkataba wangu wa kazi. Soporogano mimi hajanilipia tiketi za ndege kuja hapa. Sina mkataba naye wa chochote. Hajanilipa mimi hela ya show. Sijui unanielewa? Nimeletwa na PCK. Kama PCK angesema nifanye, ningefanya kwa sababu iko ndani ya nini? Ya mkataba. Sasa mimi na wewe hatuna mkataba wote. Tumefanya tu collab bro. Unategemea ndo yani nikifika stejini basi yani ndo lazima niimbe na wewe? Mimi sijaitwa kwa ajili ya kitu hicho. Wewe ukitaka hivyo Soporogano andaa show yako, sawa eh? Alafu niite. Sijui unanielewa eh? Niite kwa gharama zako. Nije tufanye, inawezekana. Sio watu watumie gharama wengine, wewe utegemee kupata faida wewe. Haiwezekani. Mkataba wangu wa kazi hauko hivyo. Alafu mimi sio mtu wa hivyo. Mimi sio mtu wa hivyo. Mimi niko very strict na vitu vyangu. Yaani kitu ni biashara ni biashara, sio biashara sio biashara. Kwa sababu hata mimi pia ufanyaji wangu kazi na yeye sio kwamba nilifanya kwa kumsaidia. Kufanya kwa kumsaidia, nililipwa. Management yake ilinilipa hela yangu naotaka, nimefanya kazi yao, basi. Kwa hiyo kama kuna kitu kingine, njoo mezani tena. Hii ni biashara, mimi sijaja kumfurahisha mtu huku. Nimekuja kutafuta hela huko mimi, nalipwa. Kwa hiyo sijaja kabisa kuja kumfurahisha mtu bro. This is business. Hata yeye alivyonicheki jioni nilimwambia heshimu biashara yangu. Hii ni biashara unayozungumzia. Mimi kuimba na wewe stejini ni biashara. Ilitakiwa ifanyike. Hamna vitu vya bure bure hapa. Mimi siwezi kutoka Tanzania na nitoke zangu mimi Tanzania nije hapa kwa ajili ya kumnufaisha mtu. Ah, no, no, nimetumwa hela bro.
ili Stamina akamilishe kila kitu, kufanya collaboration na msanii na nini hivyo, msanii inaweza kumgharimu nini haswa?
Ah, ni makubaliano tu. Ni makubaliano. Yaani audio kufanya na mtu kazi na makubaliano mengine, video kufanya mtu na video na makubaliano mengine, sijui promotion na makubaliano mengine, hizo kwa mfano kama shows kutokea kwenye show pia ina makubaliano mengine. Kwa kila kitu kina makubaliano yake. Walichotakiwa wao kufanya kama kweli walitaka hivyo, wangeniandaa mapema, wangekuja wangesema bwana, sisi tunataka ule wimbo tuuimbe pamoja. Mimi ningewaambia basi ili tuimbe pamoja inabidi iwe hivi na hivi na hivi, sawa. Sio pale ni kwenye show tu unataka tuingie tu tuimbe. Hamna, show zinaandaliwa blaza. Hatujaandaa chochote, hatujapanga chochote. Tuingie tu stage ni kurupu. Ah, haiwezekani. Mimi sio msanii wa hivyo.
Ya, bila shaka jana tumeona umetoa ofa kwa msanii ambaye ni Gaspar Gangster ambapo alikuwa anafanya rap battle pale katikati yake na nini, kwa umemtolea ofa kusema kwamba management yake kucheck na nini hivyo imeweza kufanya kazi. Vipi, ilitoka moyoni ama ilikuwaje?
Yeah. Mimi sina shida. Mimi kitu nikikisema mimi basi nimekisema mimi. Kufanya kazi na mtu, unaweza ukafanya kazi na mtu bila hata shilingi 100 kama kuna makubaliano ya hicho kitu. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo kama nimetoa ofa ya kwangu mimi kawaida nafanya hivyo. Mimi nimeenda Bukavu, nimefanya kazi na Van der Raid, kila sehemu naenda, Cameroon, Ivory Coast, wapi nafanya kazi na wasanii tofauti tofauti. So lazima kila kitu kiwe kwa kulipana. Sometimes ni love tu, unajitolea. Huwezi jua mimi collab yangu na yeye itamsaidia yeye vipi. Sijui unanielewa. Kwenda kuingiza mistari sijui kadhaa kwenye nyimbo yake sio kitu kikubwa. Kwa hiyo ile ni ofa ambayo nimempa kabisa fresh. Nimemuona hapa, atachukua contact na meneja wangu, watajua wana communicate vipi, atatuma kazi, mimi nina studio, kwa hiyo nitamfanyia, nitamtumia, kila kitu kitaenda sawa mzee wangu. Yeah.
Ya, bila shaka hebu turudie nyuma kidogo, kutokana na kazi ambazo mzifanya Stamina, mashabiki wengi wanategemea kwamba kukuwa unafanya collaboration na wasanii wakubwa kama vile kutokea Tanzania kama Harmonize alisajaje kutokea. Ni kwa nini hasa?
Mimi simhitaji mtu mkubwa ili muziki wangu uwe mkubwa. Mimi napeleka muziki mkubwa. Mimi simhitaji eti mtu kwa sababu yeye mtu mkubwa basi ndo niimbe naye ili na mimi niwe maarufu. Mimi mwenyewe maarufu. Mimi nachotakiwa kupeleka ni muziki wangu tu. Sio swala la wewe unisaidie sijui kwa sababu wewe msanii mkubwa. Mimi sina maisha yao. Na ndio maana naweza nikafanya nyimbo na msanii mchanga kabisa ambaye hajawahi hata kusikika.
Na wimbo bado still ukawa mkubwa hadi hao wenyewe unaowaita wakubwa wasitoboe. Kwa hiyo mimi kwangu mimi hivi nisumbui kabisa hivyo vitu. Mimi naangalia mziki mzuri, siangalii jina la mtu mimi kwenye ufanyaji kazi. Yaani hata uwe na jina la kiasi gani. Yaani kama mimi nachotaka mziki mzuri na naupata sehemu, nafanya tu. Muda ukifika tutafanya nao. Si wapo, ikitokea kazi zinafanyika. Lakini zisipotokea pia ni sawa tu, kwa sababu hamna chochote kinachoharibika wala kinachopungua.
Underrated ni moja kibao kikubwa sana ambao unaweza kushirikisha wasanii kutokea maeneo tofauti tofauti hivyo. Kwa nini ulipenda kuwashirikisha vijana kutokea mikoa tofauti tofauti?
Ni ndo maana underrated. Mimi niliweka marapa ambao wakali lakini hawapati nafasi. Hiyo ndio ilikuwa maana yangu. Kwa hiyo vijana wote unaoona ndani ya ile underrated remix wale wote ni marapa noma sana pale Tanzania, lakini hawapewi tu nafasi. Kwa hiyo mimi nikafanya nao kazi kama hivyo, wameonyesha vipaji vyao, basi maisha yanaendelea mzee wangu.
Stamina, kwa sababu muda unatuacha na nini na unataka kusafiri kurudi Tanzania hivyo. Neno lipi ya kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia kupitia Mapya Uvira TV?
Peace, nawapenda sana. Mimi si bahati mbaya, mimi sio mtu wa kubonga bonga sana. Kazi zinatoka, zinaonekana. Kwa hiyo tukutane kwenye kusupport kazi tu. Mimi nitazidi kutoa kazi, nawapenda sana inshallah. Next time kama nitarudi tena, Mungu atajua tutajua tutafanyeje. Yes.
Ilikuwa Mapya Uvira TV nami Sadiki Isa, nyuma kamera alipo Davis Kani. Oji.